Habari za jioni, hamjambo. Tunashukuru Mungu kwa vipindi vya siku nzima ya leo na hata ambavyo vya mchana ambavyo Mungu wetu ametupatia na kilichomalizika pia ambacho tumeona unabii uliojikita katika hekalu patakatifu, na tunashukuru Mungu kwamba bado anatupatia neno lake linalotujalia kuweza kufahamu uzuri wa utakatifu wake na namna anavyotutendea, ndiposa tuweze kupata uthibitifu wa wokovu. Jioni hii ya leo tutakamilisha na sala baada ya kusikiliza sehemu ya pili ya somo ambalo tulikuwa nalo mchana, ambalo tuliangalia hatuwezi kuishi wakati uliopita, hatuwezi kuishi katika aibu ya tabia zetu zisizo nzuri ambazo tumekuwa nazo, na hatuwezi kuishi katika hatia kwa sababu ya matendo yetu mabaya wakati uliopita. Hatuwezi kuweka akili yetu kwenye hisia zetu. Badala yake tunapaswa kuamini tukimtazama yeye mwanzilishi na atakayekamilisha imani. Imani inatutoa kuona tulivyoishi sisi na kuona alichofanya Mungu kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo ilikuwa inatutoa katika uzoefu wetu, tusiulete mbele za Mungu. Itakuwa ni hasara yetu sisi wenyewe. Na hivyo macho yetu yatahitajika kumtazama yeye na yeye pekee. Hii ndiyo siri yake. Tunaweza tukasoma Biblia, Yesu anatuhesabia haki kwa imani, alafu isiwe hai maishani mwetu. Lakini tukisoma maandiko tunaona ametuhesabia haki, kama tulivyosoma ile Warumi 3 aya 24, tunahesabiwa haki bure katika Yesu Kristo. Na tukasoma ile Warumi 5 aya ile ya 10. Tukasoma Warumi 5 aya ya kwanza hadi ya 4, anatupatia mpaka amani, anatupatia furaha tukishahesabiwa haki kwa imani. Imani ni kumwona yeye, ni kumtazama yeye, ni kumtegemea yeye, na sio chochote maisha yangu yaliyopita. Hii ilikuwa wakati wa mchana. Lakini jioni ya leo kuna eneo jingine ambalo Ibilisi anatamani kulitumia ili kututoa kwenye uhakika ya kwamba tumehesabiwa haki. Na hili eneo ndio tunaenda kuliona jioni ya leo. Ibilisi anatamani kulitumia ili Mkristo asiwe na hakika kama amehesabiwa haki kwa imani, kwamba ametamkwa kisheria yu mwenye haki, na hiyo haki ni ya Yesu Kristo. Kwa hiyo justification, ili ijulikane tumetamkwa, kuna hiki ambacho kinaleta giza wakati mwingine tusipokielewa. Lakini Mungu wetu ni mwema na atatujalia jioni ya leo. Tuombe. Mungu wetu, tunaomba tena msaada wako unapotufunulia uhakika wa wokovu wetu na kutuonesha namna tunavyoweza kushinda katikati ya tunayopitia. Katika jina la Yesu, amina. Sehemu ya pili ya somo hili, Sanctuary Focal Point Part 2, inaenda kutuonyesha ya kwamba Mungu anapotuhesabia haki kwa Yesu Kristo, ndiposa tupate amani na furaha. Ni zaidi ya kile tunachopitia sasa. Watu wengi wanajiuliza, kama Mungu anatusamehe, kwa nini haya? Kwa nini? Kwa nini haya? Na tunashukuru Mungu ametusaidia kufahamu ukweli wa jambo hili, ili tusiweze kuwa mateka wa maisha ya sasa, yasitutoe kwenye ukweli. Mungu ametuhesabia haki. Tuliona nini maana ya kuhesabiwa haki? Tunatamkwa hatuna kosa kwa kile Yesu alichofanya. Tamko la kimahakama, la kisheria. Kwa hivyo tunatamkwa hatuna kosa, limelipwa kwa kifo cha Yesu. Na hii haina maana ifuatayo, kwa sababu tunapojua kwamba Mungu ametusamehe, ametuhesabia haki, ametupatanisha. Tuliona msamaha maana yake ni nini, tukaangalia kuhesabiwa haki ni nini, tukaona kupatanishwa maana yake ni nini. Hayo yote yanapofanyika, ni sisi tumerejelewa, tumerudishwa, ni sisi tumekuwekwa mbele za Bwana. Ameponya mahusiano yetu, na kisheria, sheria imeridhika, hakuna tunachotakiwa kulipa, kimelipwa tayari. Sasa inapokuwa imefanyika hivyo, wazo linakuja, tunatazamia Mungu angetutoa kwa matokeo ya maisha tuliyoishi. Tunaona kwamba msamaha wake unapasa ufunike matokeo ya maisha yetu. Hii ndio mtego Ibilisi anaotumia mno, kwa sababu justification does not remove legal consequences. Usisahau, justification ni pale tunapotamkwa kwamba tuna haki yake legally kabisa, lakini haitutoi kwenye matokeo ya maisha yetu. Ibilisi anataka tuamini mtu akisamehewa, mtu akihesabiwa haki, basi matokeo ya maisha yetu yaondolewe. Kwa hivyo inaonekana msamaha wa Mungu ni dhaifu ama haupo kabisa. Kuhesabiwa kwa Mungu ni kama kuhesabiwa haki kwake kunaonekana hakuna maana ama hakuna kabisa. Lakini jioni hii ya leo, Mungu anapotuhesabia haki haondoi matokeo ya maisha yetu. Na tutapitia mifano ya angalau mambo matatu pekee. Kwanza ni mwizi msalabani. Habari hii inatajwa vizuri katika Luka sura ile ya 23 na ile aya ya 39 mpaka 42. Yule mmoja akasema, jiokoe na utuokoe na sisi pia. Na Yesu hakujibu chochote katika lile ombi. Yule wa pili akasema, Biblia inasema akamkemea, akasema umwogopi hata Mungu? Sisi tunastahili haya, lakini huyu hakufanya lolote linalopasa kwenda msalabani. Kwa hiyo alimkemea kwanza. La kwanza alimwambia kabisa, humwogopi Mungu? Sisi hii ni stahili yetu, tunastahili kabisa kuwa msalabani. Halafu akasema, Yesu, nikumbuke katika ufalme wako utakapokuja. Wote hawa walihitaji wokovu, lakini aina ya wokovu waliotaka ulikuwa tofauti. Yule wa kwanza alitaka wokovu unaomtoa kwenye matokeo ya maisha yake. Kwa hiyo alihitaji kuokolewa kutoka kwenye consequences, ndicho alichotaka. Huyu wa pili yeye hatafuti kuokolewa kutoka kwenye matokeo ya maisha yake, ila anataka aokolewe kutoka kwa tatizo lenyewe. Kwa hiyo kuhesabiwa haki, unaweza ukaona hapa ni kwamba hatukustahili, lakini kunapokuja sio kwamba Mungu aondoe matokeo ya maisha tuliyoishi. Na Yesu alikaa kimya, hakujibu swali lolote la yule wa kwanza. Hoja yake ya kuokolewa alikaa kimya. Lakini huyu wa pili Yesu akajibu, nami nakwambia utakuwa pamoja nami peponi. Sala yoyote inayotaka Mungu atutoe katika maisha yetu tuliyoishi yanayotuletea machungu, usishangae mbingu zikawa kimya, kwa sababu tunatafuta mbingu zituokoe kutoka kwa tatizo na sio kwa matokeo ya maisha niliyoishi. Angalia vizuri hicho kielezo kwenye pale juu ya msalaba. Lakini twende kwa wale ambao ni watu wakubwa kabisa katika Biblia. Ukiacha hawa msalabani, angalau uangalie maisha ya Musa. Maisha ya Musa, Biblia inasema ya kwamba ni yule ambaye alikuwa katika moyo wa Mungu, ambaye Mungu anaweza kusema naye uso kwa uso. Ndio Biblia inavyoeleza vile, kama Mungu alizungumza na Musa uso kwa uso. Lakini wakati mwishoni mwa maisha yake, unaposoma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, hata kabla ya Kumbukumbu la Torati, ukisoma ile Hesabu sura ya 27 aya 12 hadi 14, wakati mwiko mwishoni anamsihi Bwana. Hebu soma tu pale msomaji, Hesabu 27 na ile aya ya 12 hadi 14.
12 imeandikwa, Bwana akamwambia Musa, panda wewe juu ya mlima huu wa
Akamwambia Musa, Abraham,
Abarimu, uitazame nchi niliyowapa wana wa Israeli, na ukiisha kuiona wewe nawe utakusanyika pamoja na baba zako,
Abarimu, aha, ndio, nao utakufa.
kama Haruni ndugu zako alivyokusanyika, kwa sababu mliasi juu ya neno langu
Ndio, maana mliniasi juu yangu,
katika jangwa la Sini wakati wa mateto ya mkutano, wala hamkunistahi hapo majini mbele ya macho yao.
ndio, hamkunistahi. Aha,
Maji hayo ndiyo maji ya Meriba.
ndio maji ya Meriba. Kwa hiyo twende tu maliza kuaga mkutano, toa maelekezo hayo, halafu twende msalaba, twende juu ya mlima ni kuonyeshe ile nchi, halafu ufe. Sasa nabaki Mungu hakumsamehe Musa. Kumbukumbu la Torati sura ya 5, Musa sura ya 3, Musa anakazana anasema nakusii, kwenye ile aya ya 18 mpaka ile aya, hebu soma ile aya ya 18 mpaka aya ile ya 25. Unaona Musa anamsii Mungu, niruhusu niende, niruhusu niingie katika nchi ile. Hebu soma msomaji, Kumbukumbu la Torati sura ya 3.
18. Nikawaamuru wakati huo, nikawaambia, Bwana Mungu wenu amewapa ninyi nchi hii muimiliki.
Ndio. Ndio.
Basi vukeni ng'ambo wenye silaha mbele ya ndugu zenu.
Ni Kumbukumbu la Torati sura ya 3.
Naam.
Soma ile aya ya 20.
20. Hata Bwana awapumzishe ndugu zenu kama ninyi.
Aha.
Nao pia waimiliki nchi wapewao na Bwana Mungu wenu ng'ambo ya Yordani.
Nchi iliyopewa na Bwana Aya ya 23.
23. Nikamnyenyekea Bwana wakati huo,
Nikamgeukia Bwana.
nikamwambia, Ee Bwana Mungu, umeanza kumwonyesha mtumishi wako ukubwa wako na mkono wako wa nguvu.
Wewe ni Mungu, umeonyesha ukuu wako
Kwani kuna Mungu gani mbinguni au duniani awezaye kufanya mfano wa kazi yako na mfano wa matendo yako yenye nguvu?
Ndio.
Nami nakuomba nivuke nikaione hiyo nchi nzuri iliyoko ng'ambo ya Yordani, mlima ule mzuri na Lebanoni.
Na kuomba nivuke, Ndio. Ndio.
Lakini Bwana alikuwa amekasirikia kwa ajili yenu,
Lakini Bwana alikuwa amenikasirikia kwa ajili yenu, Akunisikilize.
asinisikize. Bwana akaniambia, na ikutoshe, usinene nami zaidi jambo hili.
Akamwambiaje? Ikutoshe. Komea tu hapo. Akamwambia usinene nami tena juu ya jambo hilo. Usiniruhusu, usiniombe nikuruhusu uende uvuke. Hamna. Sasa ukisoma pale unasema msamaha wa Mungu uko wapi? Mbona Mungu anamkatalia Musa ambaye alinena naye uso kwa uso, halafu amemsamehe katika maji ya Meriba, lakini anasema usinene nami tena juu ya jambo hilo. Shut up your mouth. Usilete sara kama hiyo mbele zangu. Sasa unaangalia Mungu anavyo justify mtu wake anapoungama na kutubu, halafu unaangalia hiyo legal consequences, anasema it has to remain. Hii ndio kitu ambacho mara nyingi kinapotokea kwetu tunapata shida katika maisha haya. Lakini ndiye alinena naye uso kwa uso. Ndio. Maana ndivyo Hesabu 33:11 inasema Mungu alinena na Musa uso kwa uso, lakini amemsamehe ila hamruhusu kwenda. God forgives, justifies, but the ugly scar remains. Mtu anapobaki na makovu ya maisha yasiyofaa, halafu mwambie pamoja na hali ulio nayo, ulipoungama na kutubu umesamehewa. Anasema mbona Mungu haondoi makovu haya? Mbona haondoi? Hii Ibilisi anatamani sana kuitumia ili mwanadamu asiamini amehesabiwa haki. Lakini habari zinasemaje? Ya, alikwea juu ya mlima. Ndio, Mungu alimuonyesha nchi ya Kanani. Ni kweli Musa alikufa, lakini Biblia inasema alimfufua. Msamaha, wapendwa, hauwezi kuwa na sharti la kuondolewa kwenye machangamoto yatokanayo na maisha niliyoishi. Hapana. Kuhesabiwa haki havihusiani na jambo hilo. Ndio maana Yuda anasema 9, Mungu Mikaeli alipokuja kumchukua shetani anasema huyu amefanya maovu, anasema Bwana akukemee. Musa yuko mbinguni, alisamehewa ndio, alihesabiwa haki ndio, lakini hakuruhusiwa kuingia nchi ya Kanani. Na Musa aliomba sana, akamwambia ikutoshe, usiseme nami tena juu ya jambo hili. Kuhesabiwa haki kuna kupeleka wewe katika mahusiano yako na Mungu, maana anatutakasa. Na hii haimaanishi aondoe magonjwa, aondoe hiki kinachopitia maishani mwako. Msamaha na kuhesabiwa haki haviwezi kupimwa kwa maisha hayo. Mtu mwingine wa pili ambaye anasema the man of his own heart, David the king, ambaye mpaka Biblia inashuhudia kwenye ile Matendo 13:22 anatajwa Daudi alikuwa yule ambaye yuko moyoni mwa Mungu.
Na hata ile Samueli ya kwanza sura ya 13 na ile aya ya 14, aliyekuwa ndani ya moyo wa Mungu David. Lakini maandiko yanasemaje msomaji? Samueli ya pili sura ile ya 12 aya ya 10 hadi aya ile ya 14. Angalia alipokosa katika ile dhambi ya mke wa Uria na kumuua Uria, Daudi aliungama, ndio. Alisamehewa, ndio. Alihesabiwa haki, ndio. But the ugly scar remain. Makovu makali, makovu machungu yalibaki. Na wakati anaposema heri waliosamehewa dhambi zao, waliohesabiwa haki, lakini makovu anabaki nayo. Sasa nyingine kama ubaki na makovu maishani mwako, Ibilisi anataka kuaminishe haujasamehewa, haujahesabiwa haki. Hebu soma Samueli ya pili sura ile ya 12 na ile aya ya 10 hadi 14.
Imeandikwa, basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako,
Imeandikwa, ndio, upanga hautaondoka ndani yako.
kwa sababu umenidharau ukamtwaa mkewe Uria Mhiti kuwa mke wako.
Ndio, ndio. Umeanzia aya ile ya 10.
Naam, Bwana asema hivi, angalia, nitakuondokeshea uovu katika nyumba yako,
Asema ndio, ninakwenda kuondokeshea uovu katika nyumba yako.
nami nitawatwaa wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili.
Aha. Aha. Kwa nini
Maana wewe ulifanya jambo lile kwa siri, bali nitalifanya jambo hilo mbele ya Israeli wote
wewe ulifanya kwa siri? Mimi nitapeleka kwenye social media.
na mbele ya jua.
Ndio.
Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi.
Kamwambiaje nabii? Nimefanya dhambi kwa Mungu.
Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameondoa dhambi yako,
Nabii akamwambiaje? Bwana amesamehe dhambi yako, amekuhesabia haki, alafu hautakufa Daudi.
hutakufa. Lakini kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru,
Lakini kwa dhambi yako umewapa adui nafasi ya kumdharau Mungu,
mtoto atakayezaliwa kwako hakika yeye atakufa.
atakufa. Kuna mambo makubwa manne ambayo angalia vizuri. Daudi amesamehewa, lakini ameambiwa upanga hautatoka nyumbani kwako. Unaweza ukaona yaliyofanyika ndani ya familia ya Daudi, lakini amesamehewa. Alipoteza watoto wanne. Huyu wa kwanza ambaye anatajwa hapa, lakini wa pili unamwona ni Absalom, wa tatu unamwona ni Amnoni, unaona wa nne ni Adonia mdogo wake na Absalom. Kwa sababu ya hizo consequences, legal consequences, haimaanishi msamaha wa Mungu uondoe. Angalia maisha ya Daudi katika mapinduzi yaliyofanyika pale Ikulu na vijana wake, uone maisha aliyopitia. Halafu anapitia maisha hayo, amehesabiwa haki, amesamehewa. Ibilisi anataka tuamini ya kwamba ikiwa Mungu amenihesabia haki, Mungu ameniokoa, kwa nini madhara ya maisha yangu yabaki? God forgives, God justifies, but the ugly scars remain. Yanabaki makovu. Na mimi jioni ya leo hatuna sababu yoyote ya kumwonea Mungu ya kwamba kuona Mungu kama vile hayuko pamoja na sisi. Mungu anaweza kuniokoa ikiwa nimekuwa mvutaji wa sigara, as a smoker. God can forgive me but cannot fix the damaged lung. Anaweza akaacha pafu likabaki limeathirika kwa sababu ya nicotine, halafu nimesamehewa bado. God can save me from fornication and he can leave AIDS, HIV intact in my body, and we are forgiven. Just fight.
Sio kwamba kwa kuwa Mungu amenisamehe, Mungu ameniokoa hiki, basi aondoe virusi vya ukimwi, aondoe kila kitu, ndio niseme Mungu ameniokoa. Hapana. Justification by faith haimaanishi kuondoa legal consequences. Na hivyo vitu vinavyotokea maishani mwetu, tunabaki na ile aya ya Wafilipi 3:13, ninasahau yaliyopita, ninachuchumilia yaliyoko mbele, kwa sababu ninajua msamaha wa Mungu umenikava. Na Mungu ameeleza hivi, adui wa mwisho kutanguliwa ni mauti, kwenye ile Wakorintho ya kwanza 15:26. Na ndipo anasema kwenye kuanzia mstari wa 55 na kuendelea, atatubadilisha miili ya kufa na ya kutokuharibika. Not these days but when he comes. Miili yetu ikiharibika haimaanishi Mungu yuko wapi, ila inamaanisha kuna siku atakapokuja tutavaa kutokuharibika na kutokufa. Kwa hiyo Ibilisi anapoteza kwa sababu matokeo ya maisha ya dhambi duniani hapa hayatuondolei uhakika wa kuhesabiwa haki, uhakika wa msamaha, uhakika wa kutakaswa. Huu ndio ukweli. Unapatikana Agano la Kale, unapatikana Agano Jipya. Matokeo ya maisha ya dunia ya dhambi tutabaki nayo, tutaishi nayo. Saa nyingine akiingilia kati, tunashukuru ni kwa rehema zake, lakini usisahau, forgiveness of God has nothing to do with removing legal consequences. Haina. Hayo yote yakitokea, mimi ninakuwa bado salama mikononi mwangu. Msamaha wa Mungu ni mkubwa kuliko chochote. Daudi amekufa na kaburi lake liko mpaka leo, lakini maandiko yanathibitisha aliishi maisha ya amani, na ndipo akaimba heri waliosamehewa dhambi zao. Msamaha ni mkubwa kuliko unachopitia, ni mkubwa. Kuhesabiwa haki ni kukubwa mno, na tunakipata hekaluni. Ndio maana focal point amebaki kuwa Kristo katika patakatifu, na hiyo haimaanishi ninapitia maisha gani saa hii. Mchana ilikuwa maisha yaliyopita, jioni ya leo, even today's life, maisha yanayopitia kwa sasa, consequences zilizo nazo, result of my life, whatever the case, msamaha na kuhesabiwa haki bado ni mkubwa kuliko chochote. Tutaenda kuomba jioni ya leo. Tunaenda kuomba kwa ajili ya maeneo makubwa mawili. La kwanza, tunaenda kuomba kwa ajili ya watoto, kwa sababu Yesu ndiye aliyesema uzao wa tumbo ni thawabu katika ile Zaburi 127 na ile aya 3. Watoto ndio urithi wa Bwana. Mungu anatazamia kila mtoto aliyezaliwa kupitia huduma anayoifanya kupitia wazazi apate uzima wa milele. Na wakiishi maisha yasiyomcha Mungu, amesema itakuwa ni mzigo wa mama katika Mithali 10:1, lakini kwa baba itakuwa ni msiba kwake katika Mithali 19 aya 13. Kwa mama ni mzigo, kwa baba ni msiba. Lakini amesema wafundishe, mlee mtoto katika njia impasayo. Kwa hiyo tunaenda kuomba kwa ajili ya watoto. Mungu atujalie kujaza nafasi yetu vema kwa ajili yao. Tunatamani kuokolewa nao bila kujali wana hali gani mpaka sasa, lakini tunahitaji kuomba ili Mungu atujalie kuwa na mtazamo chanya kwa ajili ya watoto, ili kupitia uwepo wetu na mafundisho tunaweza kufanya na maisha yetu kama kielelezo, waweze kuokolewa pamoja nasi. Lakini jambo la pili tunaoenda kuomba, tunaenda kuomba kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Mathayo 7:7 amesema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Maana kila ombaye anapewa, kila atafutaye anaona, na kila abishaye anafunguliwa. Akatoa changamoto ya wazazi hapa duniani na huko. Akamalizia aya inayosema, je, Baba yenu wa mbinguni hatawapatia mema wale wanaomwomba? Hilo neno mema pale, bwana, nyingi watu wanafikiri ni habari ya vitu. Sio vitu. Amelitafsiri vizuri wakati Luka anaandika Luka Injili 11 na ile aya 13 anasema hivi, je, Baba yenu wa mbinguni hatawapatia Roho Mtakatifu wamwombao? Hakuna zawadi ya pekee kuzidi zote kuliko Roho Mtakatifu. Ombeni Roho Mtakatifu, bisheni kwa ajili ya Roho Mtakatifu, mtafuteni kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
Na hii ndio tunaenda kuomba pia jioni ya leo. Na kwa nini tunaenda kuomba jioni ya leo kwa ajili ya Roho Mtakatifu? Nataka nisome nukuu mbili za Ellen G. White ambazo zinazungumzia habari za Roho Mtakatifu. Kwa nini ni muhimu sana juu ya Roho Mtakatifu kuliko chochote tunachofikiri katika maisha ama ombi lolote tunaloweza kufanya jioni ya leo. Ninasoma nukuu ya kwanza inatoka Desire of Ages, ukurasa 672 na paragrafu ya kwanza. Only to those who wait humbly upon God, who watch for his guidance and grace, is the Spirit given. The power of God awaits their demand and reception. This promised blessing, claimed by faith, brings all other blessings in its train. This blessing, sikiliza anavyoeleza hiyo. Hii ahadi, the promise of the Holy Spirit. Anasema tukiwa na Roho Mtakatifu, kitu ambacho anaeleza, anasema huyo Roho Mtakatifu tukiwa naye, ahadi zote zilizowekwa na Mungu zinaingia katika njia yake. Ni ahadi yoyote unayoiomba, when you have the Holy Spirit, you have all God's promises. Ni ahadi gani unadai? Roho Mtakatifu ukiwa naye, unaye na una kila ahadi ya neno la Mungu. Lakini kingine ambacho ameeleza ninachohitaji niweze kusoma pia, hiyo ambayo nilisoma ni sio Desire of Ages, ni Manuscript Releases Volume 4 kurasa 329 paragraph ya 5. Hiyo ni Manuscript Releases. Lakini Desire of Ages nukuu yake anaeleza ifuatayo. Sorry. Yeah, ni Desire of Ages. Manuscript Releases Volume 4 paragraph 5 kurasa 329 anasema evil has been accumulating for centuries. Maovu yameongezeka kwa karne, and could only be resisted by the mighty power of the Holy Spirit. Lakini maovu hayo yanaweza tu kupingwa kwa nguvu ya ajabu ya Roho Mtakatifu, the third person of the Godhead, ambayo ndiyo nafsi ya tatu ya uungu. Uovu unashindwa tu na Roho Mtakatifu. Nikiwa na Roho Mtakatifu nina hakika ya kushinda uovu. Ndio maana unaona kwa nini watu wanasema the Holy Spirit is not God. Na wanasema hiyo ni nguvu tu, na mpaka wanamsingizia Ellen G. White amesema ni nguvu. And this is Ellen G. White, the third person of Godhead. Evil can only resisted when the Holy Spirit is within us. Na Ibilisi anajua ukishaifanya Roho Mtakatifu ni nguvu, sio nafsi ya tatu ya uungu, you are powerless before the evil. You cannot conquer sin, the evil one. You can never. Ibilisi anajua anaposhambulia Utatu Mtakatifu, anajua anachokifanya. Lakini tunashukuru habari njema, you have the Holy Spirit, you have the power to resist the evil. Mara kwanza ndio hiyo tuliyosoma, ukiwa na Roho Mtakatifu una ahadi zote za Mungu. Without the Holy Spirit we miss all God's promises. Kwa hiyo zile ahadi unazoweza kuzidai, Roho Mtakatifu ukishakuwa naye zinapata nafasi zote. Zote zinapata nafasi. Kwa hiyo tunaenda kuomba kwa ajili ya watoto. Tunaenda kuomba kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Niombe mama mmoja aweze kuja hapa ambaye ataomba kwa ajili ya watoto. Mama mmoja, njoo tu hapa, njoo tu hapa. Mama mmoja ambaye ataenda kuomba kwa ajili ya watoto. Namna gani Mungu anaweza kutusaidia katika kulea watoto ili wapate uzima wa milele pamoja nasi. Kwa sababu asante sana mama kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Kwa Kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Niombe pia kijana mmoja aje ambaye ataomba kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Tukiwa na Roho Mtakatifu tumeshinda dhambi. Tumeshinda dhambi. Unaposikia watu wanazungumza hatuwezi kuwa watakatifu, hatuwezi kushinda dhambi, ni kusema hatuna Roho Mtakatifu. Hatuna Roho Mtakatifu. Lakini ametupatia Roho Mtakatifu ili tuweze kushinda, kumpinga yule adui, kushinda dhambi. Kijana aliyoko hapa, kijana aliyoko hapa atakayeomba. Sogea hapa mama, sogea hapa, sogea hapa. Tunaenda kuomba. Asante, nashukuru sana kwa kuja. Mungu anakwenda kutubariki na tutaenda tena katika sala jioni hii ya leo. Maombi yetu yatakuwa mafupi, wataomba hawa wawili. Kijana huyu yeye ataomba kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Na usisahau Yoeli alitabiri vijana wataona maono. Roho Mtakatifu atakamwagwa juu ya wazee, juu ya vijana, juu ya watoto. Hajawahi bagua. The Holy Spirit atakuja mpaka kwa vijana, mpaka kwa wazee, mpaka kwa watu wazima. Anakuja kwa wingi. Na ni lini? Wakati wa mwisho. Ndio maana nimemuita, kwa sababu ni ushahidi. Vijana kuishi maisha matakatifu ni ushahidi wa uwepo wa Roho Mtakatifu. Vijana wakiishi maisha ya dhambi ni ushahidi ya kwamba the Holy Spirit is not leading their lives. Kwa sababu ndiye tu umri wa vijana. Maandiko yameandika na waandikia vijana, kwa kuwa mna nguvu, kwa kuwa mmemshinda yule mwovu, na neno la Mungu linakaa ndani yenu. Hiyo ndio First John anavyoandika ile 2 verses 14 to 16. Na ni umri huu wa vijana ambao maandiko yanasema wamemshinda mwovu, because the Holy Spirit. Kwa hivyo ni ushahidi, ndivyo alivyofanyia vijana wa miaka yote waaminifu tunaosoma habari zao mpaka wamekuwa wazee. Lakini mama, tunatamani kwa ajili ya watoto. Kwa tunaenda kupiga magoti ikiwa unaweza kufanya hivyo. Watatuongoza hawa katika sala katika hayo mambo makubwa mawili.
Tunaomba. Funga macho tuombe. Mtakatifu, mtakatifu na Baba wetu usiye juu mbinguni. Baba, ni asante kwa ulinzi wako mema, umekuwa mwema kwetu. Umetulinda tangu tulipoanza makambi hii hadi ukatufikisha siku ya leo.
Amen.
Mchungaji amenena mengi Baba wetu kuhusu maisha yetu. Baba, asante kwa kumtumia na asante kwa Roho wako Mtakatifu kumwongoza ili Baba wetu tuweze kujiandaa kwa ajili ya ufalme wako wa mbingu. Mungu wetu, tumeweka magoti yetu chini Baba wetu, tukualilia watoto wetu. Mungu, unajua hizi ni nyakati za mwisho. Shetani amejipenyeza kila mahali Baba wetu wa mbinguni. Watoto wetu wamepotea kwa kukosa maarifa Baba wetu wa mbinguni. Watoto wameingia kwa tabia mbaya Baba wetu wa mbinguni. Watoto wameingia kwa madawa ya kulevya Baba wetu wa mbinguni. Ni jioni njema tumewaleta miguuni pako Baba wetu wa mbinguni. Uweze kuwagusa na mkono wako wa rehema. Uweze kutuma Roho wako Mtakatifu aweze kuwapatilisha Baba wetu, ili waweze kukurudia, tuweze kumaliza kazi ya dunia hii. Baba wetu, hizi nyakati za mwisho tunaona mwovu shetani vile anazunguka hapa na pale. Wengi wame Baba pungukiwa na utukufu wa Mungu. Tunaomba neema yako izidi kuwa pamoja nasi. Tunaomba Roho wako Mtakatifu aweze kutuongoza siku zote za maisha yetu. Baba, tubadilishe jioni hii, badilisha watoto wetu wanapotembea wakitafuta kazi Baba wetu wa mbinguni, uweze kuwafungulia mibaraka yako ya mbinguni Baba wetu, wapate kazi iweze kuwasaidia katika maisha yao. Kuna watoto wengi Baba wetu wanasoma, wote tumewaweka mkononi mwako Mungu wetu. Mashuleni watoto wameharibika pale Mungu, kuna madawa ya kulevya pale ndani Baba wetu, kuna wameingia katika Baba wetu kwa masinga umbwe Baba wetu wa mbinguni, wengi wameweza kuingizwa pale. Tukijua hizi ni nyakati za mwisho, tunaposoma katika kitabu ya Mathayo 24 Baba kuendelea, Mungu wetu, siku za mwisho utakuwa na mambo mengi katika dunia hii.
Mungu, tutendee mema yako. Tuinue kiroho Baba wetu wa mbinguni. Tusamehe dhambi na makosa yetu Baba wetu wa mbinguni. Wote ambaye wako katika nyumba lako wakikuabudu, zidi kuwainua kiroho na kuwatendea mema yako. Wachungaji wote na wahubiri wote nimewaweka mikononi mwako, uzidi kuwaongoza Baba wetu wa mbinguni wanapotuandaa kwa ajili ya ufalme wako wa mbingu. Mungu, ni wengi ningeyataja ambaye sikuyataja, na mahali nimeenda kando ya mapenzi yako, naomba msamaha katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu.
Amina.
Tunaomba. Let's pray. Lord, we thank you for the gift of life, Father Lord. We thank you for this new chance that you've granted us, Father Lord. This time you dedicated it, Lord Father, so that we may come to you, Lord, and we may receive your Spirit, Lord, that it may guide us for the entire life, Father Lord, that we are living in this world, Lord. In one way or the other, Lord, the devil has tried to try to bring us back, Father Lord. I rebuke him in Jesus' name, Lord Father. Wherever that we want to do according to thy will, Father Lord, the devil drives us back, Father Lord. I pray that you may forgive us our sins. I pray that, Lord, may you grant us another chance, Father Lord, that, Lord, we may do according to thy will, Father Lord, that, Lord, the devil may not stand a chance, Lord, to bring us down, Father Lord. Mtakatifu, naomba uweze kutusaidia. Tufungue macho ya kiroho, Yesu Kristu. Tufungue masikio ya kiroho, Yesu Kristu, tuweze kuona kulingana na mapenzi yako. Tuweze kuisikia sauti yako, Yesu Kristu, utakapokuwa unanena nasi, Mungu Jehova. Mungu wangu, naweza kukulilia kama kijana. Nimeweza kukabidhi vijana wote mikononi mwako, watoto na hata wazee, Yesu Kristu. Hatuna tumaini kwa maana ibilisi anazidi kuturudisha nyuma, Yesu Kristu. Mungu wangu, uweze kutunyoshea mkono wako wa rehema. Mungu wangu, uweze kutuongoza katika njia ya msalaba. Mungu wangu, uweze kutunyunyuzia Roho wako Mtakatifu azidi kutuongoza hata wakati ibilisi anapozidi kutuangusha. Naamini kuwa Yesu Kristu, mkono wako wa rehema hutuachi kamwe, utazidi kutuongoza na hadi hatima yake Yesu Kristo aweze kuona utakaporejea mara ya pili. Mungu wangu, Mungu wangu, nimeweza kuombea wale ambao ni wagonjwa. Nyosha mkono wako wa uponyaji uweze kuwafikia, na hakika mapenzi yako yatakapotendeka, sifa na shukrani zitakuwa kwako Yesu Kristu. Kwa siku hizi ambazo zimebaki, Yesu Kristu, za makambi haya, naomba uweze kutenda yale ambayo ulikusudia yatendeke katika mwaka huu wa makambi katika kanisa letu la Ruaraka, Yesu Kristu, na hakika sifa na shukrani zitakuwa kwako Yesu Kristu. Naomba uweze kutubariki, uweze kutupa amani, uweze kutupa imani, Yesu Kristu, tunapong'ang'ana katika safari hii, Yesu Kristu. Mungu wangu, give us wisdom that comes from above. Give us unity and love that comes from above, Lord. I know you'll do according to thy will, for it is in Jesus' name that we pray, trusting and believing. Amen.
Our most gracious Father who art in heaven, compassionate and lovely Jesus Christ. It's we, Lord, on our knees in the need of prayer. How we pray that you fill us with the Holy Spirit, precious gift that heaven has given each one of us. And help us to believe that you are so generous. Once we open our hearts, you fill us. We fill us, Lord. Open our minds, open our hearts. It's the Holy Spirit that will help us to conquer sin and resist the enemy. Fill us with the Holy Spirit. We also come to you, Lord. Help us to live in your presence and not in our presence. There are some ugly scars in our lives. And sometimes they broke us. We don't even see you and realize that you have taken away our sins. You have reconciled us to yourself. You have shown us your mercy and love. How we pray that we forgive us if that has happened in our lives. But from now onwards, may your cross be always bowed before each one of us. Thank you for your love and your care, for we ask in Jesus' name. Amen.